Kuondoa uhai ambao Mwenyezi Mungu amempa mwenzako nafasi ya kuishi, wewe unachukua kazi ya Mwenyezi Mungu ya kumuondolea mwenzako uhai. Tutaendelea kuwashika, kuwashughulikia, lakini tunaona tuanze kutoa elimu, kwa sababu hata tukiwashughulikia mtu ameshakufa hawezi kurudi.
Ni hali ya kutopendezwa kwa yale yanayoendelea katika jamii, hali iliyopelekea mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule kukemea vikali wananchi wanaojichukulia sheria mkononi kwa kupoteza maisha ya wengine na kuwataka kuacha tabia hizo, kwani ni kinyume na kanuni na taratibu za nchi ya Tanzania. Mheshimiwa Senyamule amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Chemba na kusisitiza serikali itaendelea kushughulikia wale wote wanaoendelea kujichukulia sheria mkononi. Ngasa TV, Rami Ramsey.
Pitiliza kutoa uhai wa mtu mwingine, haijalishi sababu ina uchungu kiasi gani, lakini ukatili uliopitiliza. Kuondoa uhai ambao Mwenyezi Mungu amempa mwenzako nafasi ya kuishi, wewe unachukua kazi ya Mwenyezi Mungu ya kumuondolea mwenzako uhai. Tutaendelea kuwashika, kuwashughulikia, lakini tunaona tuanze kutoa elimu, kwa sababu hata tukiwashughulikia mtu ameshakufa hawezi kurudi. Ameacha familia, mwingine kaacha watoto, kaacha wazazi wanamtegemea. Umetengeneza mazingira magumu kwa watu wengine. Wengine tu wakajiua wenyewe wote, mmoja kamuua na mwenzake mpenzi wake kajiua na yeye. Yaani watu tunapataga hadithi unashangaa. Kwa hiyo niendelee kutoa shime kwa wananchi wa Chemba leo, lakini wananchi wote wa mkoa wa Dodoma. Swala la kupoteza uhai, kutoa roho ya mtu mwingine ni ukatili ambao hakuna Mungu anayeukubali. Ukiona umezidiwa, kila mtu anastarehe. Wengine wanakuambia ondoka nyumbani kapumzike kwanza, usimuone huyo aliyekuudhi. Wengine wanakuambia kunywa maji, wengine wanasema kwenda kwa kiongozi wa dini. Yaani kote wewe huna kwa kwenda hadi uamue tu ushughulike naye. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha, tutachukua hatua, lakini tungependa tuzuie vifo badala ya kuchukua hatua wakati matukio yameshatokea. Jingine naomba niwatangazie kuwa Mheshimiwa Rais mmeona kuwa amefungua. Mwaka jana kuna hela huwa zinatolewa 10% vijana, wanawake na makundi maalum. Mwaka jana walikuwa wamesema kutokana na taratibu zilizokuweko, hebu wajifunze kwanza kama walengwa vizuri wanapata hela na utaratibu ulioko unafaa kuendelea nao au la. Kwa hiyo kuna hela za mwaka mmoja kuanzia mwaka jana mpaka sasa. Sasa hivi wameruhusu kuanzia mwezi wa 7 hela hizo zianze kutolewa tena kwa walengwa. Nitangaze fursa hii kwa wanawake, kwa vijana na makundi maalum. Hela hiyo ni fursa kubwa, unapewa bila riba ya serikali, lakini unatakiwa uikope, unairudisha kwa masharti nafuu sana, kwa sababu uwekezi chochote ambacho kitauzwa, lakini kinataka uaminifu wa mtu. Endeleeni kuunda vikundi, endeleeni kuchukua hatua za kwenda kutumia fursa hiyo ya serikali. Yako maeneo unaenda unakuta wananchi wanasema hatujui kama una mkopo wa serikali. Anakuja mkuu wa mkoa nikope 100,000, anambia mbona serikali ina hela za kukopesha? Nenda huko, anakuambia sijui kama ipo. Kwa hiyo tangazianeni, fursa hiyo ni ya kwenu na itumieni. Mheshimiwa Rais ameruhusu. Chemba una shilingi ngapi?
Ya
10% ulizokuwa umeziweka.
mpaka sasa hivi zaidi ya milioni 150.
Unasikia na milioni 150 tayari, ninangoja wa milioni 5 wakope, 6 wakope, 1 wakope, 10 wakope. Sasa wataojitokeza, na kila miezi mitatu wanatoa tena, kila miezi mitatu wanakusanya, wanatoa tena. Lakini nitoe tangazo moja, tunaenda kuvuna sasa mazao yetu, tumelima. Nitoe tangazo. Mwaka huu kutokana na hali ya hewa, yako maeneo yamepata chakula kingi cha kutosha. Yako maeneo yamekosa chakula kwa sababu ya uharibifu wa maji mengi. Niwaombe wananchi wa Dodoma leo kupitia hapa Chemba, tunapoenda kuvuna mazao, kama umebahatika kuvuna, hakikisha unaweka chakula cha kutosha kwa ajili yako na familia yako kabla hujauza mazao yote. Najua wako watu wanasema mimi ngoja niuze afu tutaenda kuomba serikalini. Niwaombe, Mungu kama ametubahatisha kutupa mazao, tutunze chakula. Kila mtu hakikisha anaweka akiba yake ya chakula, uuze ziada.
Lakini ukiweka hakikisha utayoiweka itatosha hadi mwaka kesho unapovuna mengine. Na hivi ni kwa sababu tu ya uwezo wetu. Uona uwezo unasema weka miaka miwili, kwa sababu hujui mwaka kesho kama mvua itakuweko au haitakuwepo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niwatangazie matangazo mawili matatu. La kwanza, Mwenge kuja tunaupokea mkoani kwetu tarehe 27 mwezi wa 6, utazunguka mpaka wilaya ya Chemba. Kama ambavyo mmekuwa kutupa ushirikiano wakati wote, tuendelee kuomba ushirikiano. Ukifika toeni ushirikiano, mjitokeze kwa wingi. Lakini la pili, mwaka huu tumepata bahati mkoa wa Dodoma. Maonyesho ya Nane Nane yatafanyika kitaifa katika mkoa wa Dodoma kwa muda wa miaka 3. Kama mnaangalia vyombo vya habari, mlikuwa mnaona Mbeya imekaa muda mrefu, si kabla hapo ilikuwa wapi muda mrefu. Maonyesho haya ni fursa kwenu, fursa kama nyingi. Fursa ya kwanza ni fursa ya wewe kuja kujifunza juu ya mambo ya kilimo, na sisi wananchi wengi ni wakulima. Tumia nafasi hiyo tarehe 1 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 kuja pale Nane Nane. Kutakuweko nchi nzima, taasisi zote unazozijua zinashughulika na kilimo, si na chochote unachojua, wakulima wa kila aina, ni wafugaji, ni utawakuta pale. Kuja kujifunza ni fursa moja. Fursa ya pili, kuja kujielimisha, kupata marafiki, kubadilishana uzoefu na watu wote. Fursa ya tatu ni kuja kufanya biashara, kwa sababu watakuja watu maelfu na maelfu katika uwanja ule. Watu wanatoka mikoa mbalimbali kuja kuomba vyumba vya kufanya biashara. Wengine hata mamalishe tu wanajua kila siku atalisha watu 500, wanakula wali nyama mchana, amemaliza amefunga sufuria zake anaondoka. Lakini kama una biashara yoyote, ni wakati ambao andaa biashara yako, utapata wateja wengi kwa hizo siku 8, kwa sababu nchi nzima inahamia hapo Dodoma kwa ajili ya maonyesho ya Nane Nane. Tumieni fursa. Lakini pia kutakuwa na kazi mbalimbali. Una matenti unaomba kufunga, si una nini unaomba nawe kufanya. Sasa hizo fursa ni za kwenu wana Dodoma, na sisi wana Chemba tuzichangamkie. Lakini jambo jingine ni uchaguzi. Tunafahamu kuwa mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi siku hizi nikienda hivi naangalia angalia, nikifika hivi mwenyekiti anaposalimia wananchi wanapokeaje? Naona anapokea vizuri, na hapa kumbe pako vizuri, mitano. Eti mwenyekiti mitano. Nilikuwa naona mnacheka cheka, nikajua huyu yuko vizuri, nikawa nafurahia na mimi. Kwa hiyo wakati wa uchaguzi mnayo majukumu kama wananchi. Jukumu la kwanza kubwa naomba msiliache ni kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Mwezi wa 7 zoezi lile litaanza na mtatangaziwa utaratibu utakao kuwepo. Ukisikia nenda, kama ulishajiandikisha wakati ule ulipiga kura, kaangalie jina lako liko kwenye kituo gani, ujiridhishe kituo chako cha kupigia kura ni kipi. Kama umri ulikuwa bado ndio sasa hivi umefika, nenda kajiandikishe. Kama umehamia hapa sasa hivi haukuweko, nenda kajiandikishe kuhamisha kituo, uhamie Chemba. Jukumu la kwanza ambalo ni la muhimu, tuhamasishane kadiri inavyowezekana, asitokee mtu ambaye hajajiandikisha. Jukumu la pili ni haki yako ya kidemokrasia. Kama unayo sifa, unatamani kuongoza, una haki ya kugombea ili nayo upigiwe kura. Jukumu la tatu ni la kwenda kupiga kura. Hakikisha kama una sifa, umejiandikisha, jina lako liko kwa wapiga kura, usipoteze haki yako ya kwenda kupiga kura. Watu wengi ni wavivu, kwa sababu mwenyekiti anakubalika, anasema Mama Esther atakuwa ameenda kumpigia na Mama Asha atakuwa amepiga, wale wanatosha, kwa hiyo mimi hata nisipoenda haina shida. Kumbe wewe umesema na yule kasema na yule kasema, matokeo yake tunashangaa amepata kura chache, kwa sababu kila mtu alifikiri mwenzake kaenda kupiga kura. Kwa hiyo hiyo ni haki inapatikana kwenye nchi zetu chache. Ziko nchi hawana bahati ya kupiga kura. Si mmesikia kuna nchi ambayo mimi nikifa mtoto wangu anarithi, nikifa mtoto wangu anarithi, haijalishi yukoje, lazima achukue yeye. Ziko nchi na utaratibu wa namna hiyo, ndio utaratibu waliokubaliana. Sisi tumesema hemu watu watumie demokrasia, wakachague wenyewe, waamue wanaye mtaka. Ni bahati ya pekee, tusiache kuitumia. Kwa hiyo siku hiyo ikifika, hamasishaneni, kila mtu asibaki. Nusu saa tu unaenda kituoni, Unapiga unatawanyika kwenye shughuli zako. Lakini si kwa nini watu huwa ni wavivu? Mtumieni haki hiyo ambayo nchi yetu imetupa. Lakini la mwisho ni kuhakikisha kabla, wakati na baada ya uchaguzi kunakuwa na amani na utulivu. Wewe kila mtu akishe yeye sio sehemu ya vurugu, lakini